Mwanadamu amezungukwa na hali tofauti tofauti. Ana hali ya furaha, ana hali ya huzuni, ana hali ya afya, ana hali ya ugonjwa, ana hali ya uhai, ana hali ya mauti, ana hali ya utajiri, ana hali ya ufukara. Yote haya ni mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampangia mwanadamu kama huyo. Walakin leo tukizungumzia tatizo ambalo liko katika jamii sana, mtu kapatikana na mtihani ima wa ugonjwa, ima wa maisha magumu, ima wa kufiwa, mtihani utakaokuwa katika mitihani migumu, akamuomba Mola wake kwa ghadhabu, na huku akimwambia Mola wake, ya Rabbi nishushie mauti, ya Rabbi nifishe kwa hili nilonalo. Msikilize Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasalamu anasema nini? Mtume asema, la yatamanna ahadukumul mauta, asitamani mmoja wenu mauti, imma muhsinan fala'allahu yazdad, imma atakuwa ni mwema na huenda akazidisha katika ule wema wake, wa imma musian, na huenda ikawa yeye ni mwovu, fala'allahu yasta'tib, ikampelekea katika kule kuishi kwake kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi nyingine akituambia, musitamani mauti kabla hayawajia mauti. Mtume akituambia, lau itakuwa mtu amepatikana na madhara ikawa hana budi kujiapiza mauti kuondoka katika ulimwengu kama huu, basi asome dua kama hii ambayo Mtume akatufundisha. Atuambie Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat wafatu khayran li. E Mola, nihuishe ikiwa uhai kwangu mimi ni bora, na unifishe ikiwa kufa kwangu ni bora. Utaona hapa kuna ikhtiyar ambayo umeiwekea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mola wako akuchagulie katika haya mawili, ikiwa uhai ni bora uishi, na ikiwa uhai si bora basi ufariki. Ndio atakikana Muislamu akipatikana na mambo ambayo yamemzonga, yamemtia taabu, aseme maneno kama haya. Lakini twafundishwa ya kuwa mwanadamu asiombe mauti wakati akipatikana na mitihani, kwa sababu mitihani yote ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kuondosha mitihani hakuna mwingine isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe subra katika mitihani, atufishe katika hali kuwa ni Waislamu, na atufishe ilhali kutoka katika boma la Uislamu. Wassalamu alaikum wala afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.